Afisa mdhamini Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu, Shueha Abdallah Omar amewataka vijana kuitumia fursa ya kujipatia ujuzi wa upambaji wa makeup ili kujikwamua kiuchumi. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa mafunzo ya upambaji wa uso makeup katika mradi wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika katika uchumi wa buluu uliofanyika katika ukumbi wa Samail Chake Chake Pemba. Amesema serikali imeweka mikakati mbalimbali katika kuwainua vijana na kujikwamua kiuchumi sambamba na kuwaimarisha kila nyanja.
Fursa hii ambayo mmeipata ni wakati wake wa kuitumia. Mungu kakupa bahati hii, fursa hii ya kuweza kushiriki hapa, lakini pia ujue kwamba bahati haiji mara mbili. Ukipatacho pete ya kata. Mafunzo haya ulioyapata unatakiwa kuyafanyia kazi. Lakini pia wito wangu kwenu pia ni kushiriki kikamilifu. Naomba muwe active participation kuweza kushiriki. Pakuuliza uliza, hujafahamu rudia, ili unapotoka hapa baada ya mwezi mmoja, sisi ambao tunahitaji huduma yako turizike nayo. Niwaambieni kwamba wako wengi ambao wanafanya kazi hii katika visiwa, lakini commitment yako katika kazi, katika hichi ambacho unakisomea, ndio pekee kitakachokufanya uwe bora kuliko hao ambao wako. Na hii mimi niwashukuru kwanza kwa kuchagua hii kazi. Kwa kweli hii inalipa, lakini wewe mwenyewe uwe tayari, wewe mwenyewe uwe tayari, na tusigeuke ile tabia ambayo baadhi ya vijana tunao. Maana uzoefu unaonyesha kwamba vijana wako tayari kupata mafunzo, lakini once wanapopata mafunzo yanaishia pale katika geti. Tuwe tayari kuyafanyia vitendo haya mafunzo ambayo tumepata.
Akizungumza mratibu wa ZEEA Pemba, Haji Ali Haji amesema vijana walioipata fursa hiyo wana kila sababu ya kubadilisha maisha yao ili kufikia malengo ya serikali.
Ni mradi unatekelezwa kwa fedha nyingi za serikali na unatakiwa kuleta matokeo chanya ambayo tumeyapanga katika mradi kwamba tutayaleta. Kila fedha ambayo inatumika inatakiwa ilete value for money, ile thamani ya fedha ambayo imetumika na lile ambalo tumelikusudia, je, tumelipata na kwa kiwango kile ambacho cha ile fedha ambayo tumeitumia. Kwa hiyo tunategemea matokeo kutoka kwenu. Hujaja hapa kwa ajili ya kuja kucheza, umekuja hapa kwa ajili ya kuja kujifundisha na kufanyia kazi kile ambacho umefundishwa, ili sisi tutapokuja kufanya evaluation tutaona sasa kwamba kuna matokeo yale ambayo tumekusudia kuyapata, na tukifanya ule ulinganisho wa value for money tunaona kwamba fedha iliyotumika serikali kweli imeleta tija katika kuzalisha ajira, katika kuzalisha kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini na pato la taifa kwa ujumla.
Wakizungumza katika ufunguzi huo, mkurugenzi wa masoko ZEEA pamoja na meneja wa mradi wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika katika uchumi wa buluu wamesema mradi huo wa miaka 5 una lengo la kuwakwamua vijana na tatizo la ajira nchini.
Kama tulivyoitana leo, tunategemea kufundishana kwenye swala zima la makeup. Pia tuna swala la kuwasaidia wajasiriamali kwa incubate, kwa maana kuwafundisha masuala mbalimbali ya technology ya uzalishaji wa vitu mbalimbali. Pia tunawaunganisha na masoko, maanake sio tu tunawafundisha, bali tunahakikisha kwamba mlichokifundisha mnakizalisha, na mkisha kukizalisha pia kinaweza kuleta tija sokoni, maanake mnazalisha kitu ambacho tayari kina value, kinauzika.
Huu ndio mradi wetu. Mradi wetu huu wa SEBEP ni mradi ambao ni wa miaka 5 kutoka 2022 mpaka 2027, ambao mradi huu lengo lake kubwa kama mnavyosikia kwenye jina la mradi ni kuweza kujenga mazingira rafiki kwa vijana wetu ili waweze kupata nafasi ya kujiajiri na kuajirika. Ambaye anataka kujiajiri ajiajiri mwenyewe, na ambaye anataka kuajiriwa awe na sifa za kuajirika. Kwa nini tunasema awe na sifa ya kuajirika? Kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo zimegundulikana Na ndiyo sababu ya uanzilishwaji wa huu mradi, ni kwa sababu kumeonekana kwamba kuna changamoto kwamba tunao vijana wengi wanazo skills, wanazo taaluma mbalimbali, lakini moja ya shida ni kwamba inawezekana wewe una taaluma A lakini soko la ajira linahitaji taaluma B.
Baadhi ya vijana ambao wamebahatika katika mafunzo hayo wakiwemo Hidaya wamesema watayatumia ipasavyo mafunzo hayo mara baada ya kumaliza pamoja na kuwapatia wengine ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini.
Nashukuru katika kupata mafunzo haya kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Natamani kuwa mpambaji mkubwa au kupata mafunzo haya zaidi kabisa na kuwawezesha na wengine. Nashukuru, natoa shukrani sana, asanteni sana. Naishukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya mafunzo haya, mtegemee kitu kikubwa sana kutoka kwangu, kwa sababu nategemea kufungua sehemu yangu inshallah. Sitokaa nyumbani tu eti kulala na kuamka ikawa nimepoteza muda.
Hidaya Musa Hamis, natokea Wete.
Yangu katika mafunzo haya ni kujielimisha na kujiajiri ili kujikwamua kiuchumi kwa malengo ya kuwasaidia jamii.
Ni mmoja wao waliopata bahati ya kuingia katika mafunzo ya makeup. Nategemea kujifundisha zaidi na zaidi mafunzo haya ili niweze kuwa mpambaji mkubwa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, na nategemea pia kuwafundisha wengine ili wapate ujuzi zaidi, wajiajiri wenyewe kama nitakavyojiajiri mie baadaye. Nashukuru serikali yetu kwa kutupatia mafunzo haya, asante.
Mafunzo hayo ya upambaji wa uso makeup ambayo yatakuwa ni ya mwezi mmoja yatawashirikisha vijana 50 kutoka wilaya zote 4 za Pemba. Kutoka Pemba, Fatuma Suleiman, na hii ni Zenji Update Online TV.